Mbwembwe zilinoga katika eneo la Kisanana, kaunti ya Baringo. Hapa ndipo alipotoka waziri mteule Simon Chelugui anayepokezana zamu na Eugene Wamalwa katika wizara ya maji. Wakazi wakijitokeza nyumbani kwake kwa nyimbo na densi kusherehekea kuteuliwa kwake. Wakazi hao wakiashiria shukrani zao kwa Rais Uhuru Kenyatta kutambua eneo lao. Katika kijiji cha Kaptildil, kaunti ya Nandi, nyumbani kwa waziri mteule wa ardhi Farida Karoney, nyimbo za kumsifu Maulana zikashamiri anga. Bila mwaliko, walijitokeza wanakijiji kujumuika na familia ya waziri huyu mteule kwa sherehe. Karoney anakabiliwa na kibarua cha kuondoa uozo uliozonga wizara ya ardhi kwa muda mrefu.
Tangu Mungu aunde dunia hii hatujai kuwa na minister kwa hii kijiji, na ndio maana tunafurahi leo na tunasema ya kwamba Farida ni mtoto wetu, Farida anaweza.
Mawaziri sita waliorejeshwa tena katika baraza la mawaziri wakielekea katika mitandao ya kijamii kutoa shukrani zao. Akiwa amehamishwa kutoka wizara ya ushauri wa kigeni hadi katika wizara ya elimu, Balozi Amina Mohamed amekiri kuwa ni safu geni ambayo yuko tayari kukabili. Kwa upande wake, waziri wa viwanda Adan Mohamed, ambaye kwa kiasi kikubwa wengi walidhani kuwa angetemwa katika uteuzi wa Rais Kenyatta, amemshukuru rais kwa kuwa na imani naye, akiahidi kuendeleza lengo la kuimarisha viwanda nchini. Kwa upande wake, waziri mteule wa ushauri wa Afrika Mashariki Peter Munya alimshukuru Rais Kenyatta kwa kutekeleza ahadi yake ya kumteua, akiahidi kuboresha uwiano na utangamano wa kiuchumi na kijamii miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki. Viongozi wa eneo la Magharibi nao wakisherehekea kuteuliwa kwa Ababu Namwamba na kusalia kwa Eugene Wamalwa katika baraza la mawaziri baada ya taharuki kutanda kuwa huenda Wamalwa angetemwa. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki aliashiria kutamaushwa kwake na orodha hiyo, akidai kuwa Rais Kenyatta alitelekeza eneo lake licha ya wingi wa kura zilizotoka hapa katika uchaguzi mkuu uliopita.
Stronghold this time mimi naomba tutaitupa, kwa sababu hatuwezi kuwa stronghold ya siasa wakati wa kupiga kura, lakini ikifika wakati wa kupeana kazi tunaangaliwa, tunaambiwa hata kama mlipiga kura zaidi labda zenu hazitoshi.
Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.